Global Exclusive.
Okay. Umekuwa karibu ukimsaidia mguu wake ulivyokuwa ukimsumbua mpaka sasa. Tatizo lake limeisha ama bado?
Actually bado anaumwa mzee, bado miguu yake anaumwa sana. Ili tatizo ingekuwa kama hata kupelekwa abroad kuangaliwa, kwenda kutibiwa, kwa sababu sio mguu moja, ni both, miguu zote mbili. Yeah. It's really, really, really very seriously. Seriously. Kama tunasema seriously, anaumwa sana kweli. So ningesema kwamba kama angekuwa ni London, ingekuwa so amputated. Unajua maana amputated?
Okay, ingekatwa miguu.
Angekatwa miguu. Yeah, because how extent of the illness yake wakati mimi nimeona. It's like it's going to be like a skin cancer, but like I don't know how to express it really. So I show the doctors in London, they said this is very serious, very, very serious.
So ugonjwa nini kwamba tangu alivyopata matibabu ataendelea kuwa hivyo na hali hiyo au utaendelea kumtafuna kama asipopata matibabu?
Yes, and itaendelea kusumbua, kutafuna kama wanasema, itaendelea kucontinue kumuumiza until the end.
Kumsumbua.
This one we can call end of life. Hii ni end of life. Hiyo miguu kama mzee apati matibabu itakwenda, that's the end of it. Yeah, I don't want to say the end of it, you know what the meaning of it. Kama haiwezi kutibiwa very much, actually I fear that this is the cause could make itakuwa ni mbaya sana. Itakuwa huenda ni mzee ndio likely, kwa sababu in hiyo hali ya miguu sio nzuri sana.
Utakuwa mwisho wake.
Yeah, I show the doctors in London, nimewaonyesha, walisikitika sana. Asema hii hapa ingetakiwa amputated kwa sababu inakula na inazunguka all over the body. Yeah, actually. And he's very strong man.
So kuna uwezekano akapona kabisa au hakuna uwezekano wa kupona mpaka ikatwe?
Anaweza akafanyiwa matibabu na expertise. Unajua expertise kama wa nchi za nje wana expertise nzuri sana, wanaweza kujua wafanye nini, but actually it's so serious, very serious. Yeah.
Kwa Tanzania huduma hii wakati unaendelea kumpatia matibabu umejaribu kuangalia kwamba inapatikana katika ubora wake ama haipatikani?
What do you mean?
I mean kwa Tanzania
Yeah.
huu ugonjwa wake anaweza kupona kabisa kwa kupitia huduma atakazozipata hapa Tanzania kwa hospitali zetu za hapa hapa ama haiwezekani?
Yeah. Kwa kweli kwa hospitali za hapa I don't know yet because the extent of the illness of the legs, you really need very much expert, yeah, experiences to deal with those two legs really. But I don't think in Tanzania we can get one. Yeah.
If in London imeshindikana.
In London, you can get so many, so many.
Oh.
Yeah.
So unafikiria labda what if Diamond akikataa kumsaidia baba, utamchukua kwenda naye London ama
And nitaangalia whatever it takes. I will still continue to fight. Many people will come out. Many people will come out. I can take him to London. It doesn't matter. I can take him to help him. But why is this? Why can't we help Mzee together, me and Diamond? Yeah, me and Diamond, why can't we work as a team to look after Mzee? Yeah. Tukae tuwe pamoja, tufanye katika pamoja, together, tunaongea vipi?
mshirikiane?
Tushirikiane pamoja ili tumsaidie mzee, itakuwa ni vizuri sana actually. Yeah.
Kwa gharama za kawaida kama akipatiwa matibabu nje ya nchi na sio Tanzania, inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
I don't know yet because when I show the doctors, they say they need to examine first and they know what to do. They know, they will tell me how much. Yeah.
Na hatakiwi kukaa hivi na akiwa bado hajapatiwa matibabu au anatakiwa kuna uharaka gani wa kupatiwa matibabu?
Kuna uharaka sana sasa hivi actually anatumia vidonge, anakwenda hospital, anapigwa sindano kupunguza maumivu tu peke yake, basi sio kutibu the whatever he has.
So we are talking about cancer.
Yes, something like that, yes.
Okay.
Yeah.
Haya, neno la mwisho ambalo unaweza ukamwambia pia babake Diamond, kwa sababu yuko hapa na uko naye, pengine alikuwa ameshakata tamaa.
Usikate tamaa, sisi mimi nipo, tupo, nitaendelea kuongea mpaka kuna duniani wakati unaongea ni vizuri. Kuna watu wengi watakuona, wengine watakuja karibu, wengine watasaidia. Probably hata Makonda atasaidia, na ni mzee Sam Makonda, ni mkubwa Paul Makonda, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huenda anaweza kutoa msaada tena.
Wa mkoa wa Dar es Salaam.
Upande mwingine natumaini hata president wetu ana roho nzuri sana, Mzee Magufuli ana roho nzuri sana. Mzee Magufuli ukimuomba kitu ana analyze na anasaidia whenever possible. Namshukuru sana, nimeshaona interview zake, nimeshaona mara nyingi mtu mwenye huzuni, mwenye nini, nimeona anasaidia sana. Sasa kwenye kila kitu anasaidia. Sasa ningeomba pia President Magufuli, baba yetu Magufuli, kama unaona interview hii, kama kuna uwezekano pia wa kuongea na kumsaidia Mzee Abdul, nitashukuru sana mzee wangu. I'll be very happy because I know you are so kind. I know you help all those poor, all those people who are neglected in this world, such as their father, I mean, Mzee Abdul. I know when I come to you to cry, really, I know you're going to help us. Please help us. Thank you so much. Cheers.
Upo kwa muda gani mpaka utakapomaliza hili swala? Tuendelea kuwepo.
Actually, I have only few weeks. Yeah.
Okay, like 2-3 months.
Maybe 2 weeks. No, two. I need to go to work.
Okay. And what if maybe you can find unaweza labda kuongea na mkuu wa mkoa Makonda, kaenda naye kwa Diamond. Uhisi kwamba inaweza ikaleta nguvu pia.
Probably because Mr. Makonda is very close to Diamond Platnumz.
Yeah.
Probably can do that. Yeah, if possible. No, I think he is very kind as well. Paul Makonda. I've seen Paul Makonda helping a lot of people. I know he's so kind as well. So please, Sir Paul Makonda, if possible, please help us. We need your help. We need me and Mzee Abdul Baba. We need your help really to get to see Diamond Platnumz. Thank you. So my sister's giving suggestion that if Diamond really could not help the father, probably the government could do the same, could do to help. Because this is something which needed really serious. Oh, Tanzania people who are very kind could do something, yeah, to help, such as other people. They help many people. But I know when I put my foot, or I ask, or I beg Mr. Makonda, Paul Makonda, and Baba Magufuli, probably they will be willing to help, especially if they see the extent of the illness of Mzee Abdul Juma. Really, really serious.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Cheers.
Nikutie tu moyo kwamba kwa safari ulioianzisha itafanikiwa, itakuwa nzuri.
Yeah. Oh, thank you so much.
God, Mungu yupo na atakusaidia.
Thank you so much.
Okay, hivyo ndivyo ilivyo. Tumeweza kupata hiyo exclusive kuongea na Dada Zubeda ambaye ameweza kufika nchini Tanzania kutoka London, lakini yote haya ni kuweza kumsaidia mzee wetu Baba Diamond Platnumz ambaye kwa muda mrefu amekuwa akihitaji ukaribu ama amekuwa akihitaji msamaha au kama kuna kitu chochote ambacho kimemfanya yeye kuwa mbali na familia yake, amekuwa akiomba kurudi na kuwa nao karibu. Naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbusha wewe ambaye bado unaitazama Global TV, Jambo Food Product ni watu wako wa karibu sana, wanakuambia poza kiu yako na bidhaa kutoka Jambo, maji, juisi kutoka Jambo, basi maisha yanakuwa hivi. Lakini endelea pia kutumia Vodacom kupata bando kubwa kabisa ambalo wewe litakuruhusu kuweza kuangalia YouTube, kuweza kuingia Global TV Online kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, basi unapata access ya kupiga simu ndani ya mtandao lakini nje ya mtandao. Asante pia kameramani wangu Snash kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Nikushukuru pia, endelea kutazama Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.